Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufahamisha wazi kwamba mbele ya paji la uso la Masihi Dajjal kutakuwa na neno limeandikwa kafiri. Hili neno hatoliona ila muumini, wala kusema hatoliona ila Muislamu. Hapana, hatoliona ila muumini, hata kama yule muumini hajaenda shule, ila hili neno kafiri ataliona. Sasa katika dunia ya leo, huenda hata wewe ukawa miongoni mwao mwa wale ambao wanasubiri wamuone Dajjal ili waweze kusoma hili neno kafiri. Shangaa kwa sababu hakuna ambaye atabahatika kumuona Dajjal na akawa hakubaliani na ajenda zake na akawa salama. Hakuna mtu kama huyo atakayeweza kumuona Dajjal kwa macho alafu akawa hakubaliani na ajenda zake alafu akawa salama. Huyo mtu hakuna. Nafikiri kuna kisa tumekisoma, kuna kijana atakutana na Dajjal na atampinga Dajjal na mwishowe Dajjal ataweza kumuua kutokana na kumpinga kwake. Sasa yani tueleze basi kwa faida ya wengi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipotuambia Dajjal mbele ya paji la uso patakuwa na neno kafiri na hakuna atakayeliona hilo neno isipokuwa muumini, alikuwa anatufahamisha hili jambo kwa ufahamu wetu sisi tumeelewa hivi. Alikuwa anatufahamisha ya kwamba hichi kipindi ambacho Dajjal ndipo kafunguliwa, atakuwa anafanya kazi kwa kutumia logo. Tunajua ishara au alama huwa inakuwa sasa hivi inaweza ikatumika na mtu anaweza kawa hayupo hapo eneo husika, lakini logo yake iko pale, hivyo kutambulika kwa uwepo wake katika eneo hilo ni kitu ambacho cha kawaida kwa sasa. Mfano mimi naweza nikawa na brand ya kampuni yangu ya nguo, nikaiweka katika nguo. Ninapouza nguo, popote pale mtu anapotumia na anapoona alama ile ya kwangu, anajua hapa bwana kahusika Ustadh Zaidi kwenye utengenezaji wa hizi nguo. Wazi kabisa anakuwa anajua. Sasa ndivyo ilivyo. Mtume alikuwa akifahamisha kwamba kipindi hichi ambacho Dajjal amefunguliwa, hajaonekana bado katika hajaingia bado katika mwingiliano au katika mfumo wa siku zetu, yupo katika mfumo wa zile siku tatu za mwanzo. Hichi kipindi Dajjal atafanya kazi kwa kutumia alama. Hiyo alama hakuna atakayeweza kuiona katika fitna zake isipokuwa muumini. Aliposema alama ya kafiri, maanake yani hiyo alama ni sababu kubwa sana ya ukafiri, yani ni ya ukafiri hiyo alama kiufupi. Na hiyo alama sisi tumeshazungumza kwamba ni namba 666. Kipindi hichi ambacho Dajjal bado hajaonekana kwa macho, kwa hajaingia kwenye mfumo wa siku zetu hizi za jua kuchomoza mpaka magharibi siku imeisha, basi hatuwezi kumuona. Na hichi kipindi ndio anafanya kazi kwa kutumia alama logo ambayo ni namba 666. Ndio maana vitu vyake vyote tuseme vingi katika fitna zake vinapatikana, yani ukivizungusha unakuja kupata namba 6. Mfano mfumo wa kumaliza kuanza siku na kumaliza siku. Mtume anasema siku ya Masihi Dajjal itakuwa ni tofauti na siku yetu sisi. Maswahaba akamuuliza, akaambia siku moja siku, kuna kipindi kitapita patakuwa na siku moja kama mwaka, cha pili siku moja kama mwezi, cha tatu siku moja kama wiki. Maswahaba akamuuliza, hivi tukiswali swala zetu tano katika hiyo siku moja kama mwaka, tutakuwa tumemaliza swala zetu, siku imeisha? Mtume anasema hapana, mtaswali swala tano ila siku mtu imaliza. Sasa wewe unafikiri ni kipindi gani kama sio hichi? Ndio hichi kipindi ndio. Leo siku inaanza saa 6 usiku, inaisha saa 6 usiku. Tunapata namba 66 hapa. Ni ishara tosha kwamba tumo ndani ya fitna hii. Hii ni fitna ya Dajjal. Lakini wapo wanaokaza fuvu, wanabisha. Tunamaliza swala magharibi, baada ya magharibi kidogo, ila bado siku ile haijaisha, inaendelea.
Mpaka saa 6 usiku ndio inaisha. Wenye akili mnanielewa, maneno ya Mtume haya yametimia. Kipindi tulicho nacho, Masihi Dajjal kashafunguliwa, kilichobaki ni yeye kuonekana au kujionyesha. Na hata ili aweze kujionyesha ni lazima aweze kuwatekelezea Wayahudi ajenda zao pale, ikiwemo kuchukua Jerusalem, kuwa na Jerusalem, kwa sababu hawezi kutawala dunia, lazima atokee pale, kwa sababu Masihi wa kweli, Masihi bin Maryam alayhi salam, alitaka yeye aongoze au kutawala dunia kutokea Jerusalem, lakini Wayahudi walimfanyia fitna, mwisho wa siku akashindwa kutimiza lengo, lakini atarejeshwa tena mara ya pili kwa ajili ya kukamilisha lengo na kwa ajili ya kuhukumu na kwa ajili ya kutawala tena. Sasa Mtume anasema wakati gani Dajjal atajitokeza? Mtume anasema patapiganwa vita malhama kwa miaka 6. Mwaka wa 7 Dajjal atajitokeza baina ya Syria na Iraq. Sasa vita vishaanza, malhama ishaanza, na huu ni mwaka takriban wa pili, kitu kama vile wa pili wa tatu tangu mwaka 2020 kumetokea vita pale Mashariki ya Kati. Ile ndo malhama yenyewe. Vita ishaanza, nyingine inaendelea hapo Gaza. Vita ndio ishaanza, kinachongojewa ni vita ya nyuklia ndio itakao badilisha mazingira au itakao badilisha hali ya hewa. Kwa hii vita iliyoanza pale haitoisha, hii itaendelea mpaka anajitokeza Dajjal, itaendelea mpaka anajitokeza Masihi bin Maryam alayhi salam, itaendelea mpaka anajitokeza Imamu al-Mahdi. Yaani hii ndio ishaanza hivyo. Kwa Masihi Dajjal atajitokeza katika mwaka wa 7 katika hivi vita. Kwa ndugu zangu, lengo kubwa tufahamishane, Masihi Dajjal kashafunguliwa, kilichobaki ni yeye kuonekana. Sasa tujitahidi sana tuweze kuzitambua fitna zake kabla, kwa sababu hata utakapomuona itakuwa ni too late. Fitna tayari kashaziachia sasa hivi, tuzione kabla. Maana Mtume anasema hataweza kulisoma neno kafiri ila mu'min. Leo kuna fitna zake nyingi sana watu hawazioni, kwa sababu Allah anasema katika Surat Al-Araf aya nambari 179 anasema tumeiumba Jahannam kwa ajili ya majini wengi na watu wengi, kwa sababu wao tumewapa nyoyo lakini hawafahamu kwazo hizo nyoyo, tumewapa masikio lakini hawasikii kwayo, tumewapa nyoyo hizo nyoyo hawafahamu kwa hizo nyoyo, yani hawatumii kufahamu. Tumewapa macho ila hawaoni, macho waliopewa hawaoni. Na Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, hazipofuki isipokuwa nyoyo. Nyoyo huwa ndo zinapofuka. Nyoyo ikisha kufa, imani ikisha kuwa imani ya nyoyo hakuna, inakosa nuru ya Allah. Na ikikosa nuru ya Allah, maana yake mtu huyu anakuwa ni kama mnyama, ila yeye ni zaidi ya mnyama, kwa sababu mnyama yeye hana roho, yeye ndo ana roho. Hasa wewe ambaye umepewa roho huwezi kuona, yaani wewe ni zaidi ya mnyama, na adhabu itakuhusu. Kipindi ambacho tuko nacho tunakabiliwa na changamoto kubwa sana ya kuweza kuzilinda imani zetu. Imani zimekuwa ni za kuja asubuhi, jioni zimepotea. Na Mtume anasema kitarajia watu kipindi ambacho ataamka mtu muumini, atalala kafiri. Ndio kipindi ambacho tuko nacho. Wale ambao wananielewa tuko pamoja, haihitaji kueleza sana kipindi hichi tunafahamiana ni kipindi gani. Kwa ndugu zangu, ni hivyo, Dajjal yupo, harakati zake zinaendelea. Tuombe Allah tujalie tuweze kuziona harakati zake, fitina zake hizi, na tuweze kujinasua kwa namna moja ama nyingine. Tukapewa sisi Suratul Kahfi tusome ili tupate nuru ya Allah. Lakini leo watu wanasoma, na sio tusome tu kubaraliza kama unaimba nyimbo fulani, tusome kwa vitendo. Tukisoma kwa vitendo tutapata msaada na lengo la kuambiwa tuisome ile sura. Ndani ya sura kuna kisa cha vijana wa pangoni. Tusiishie kusoma tu tukasema wale walikuwa miamba, wale waliwapinga watawala walikuwa miamba. Tusiishie huko, tunapaswa tufuate maelekezo yanayozungumzwa humo ndani. Kwa mfano hii kisa cha vijana wa pangoni, Allah ametupa ujumbe pale baada ya kusoma hichi kisa, anasema na nyinyi, yani nyinyi mnaosoma, na nyinyi mtakapoona mtakapojitenga na vile wanavyoviabudu. Kuabudu maana yake ni kutumikia. Zamani watu walikuwa wanatumikia, wanaabudu masanamu na miungu watu. Hasa kwa kipindi chetu tunapata ujumbe gani hapa? Na nyinyi mtakapoona mijini kwenu kumejaa shirki, uchafu, riba, ushoga, madhambi yametapakaa, na nyinyi jitengeni, mwendeni mapangoni. Mapangoni ilikuwa zamani, sasa hivi ni nje ya miji, vijijini, ambako Mtume anasema muda mchache kabla ya kiyama, mali bora kwa Muislamu itakuwa ni mnyama wake ambaye ataongozana naye kwenda malishoni na kurudi naye nyumbani. Hasa na nyinyi mtakapojitenga na vile wanavyoviabudu, jitengeni, nendeni mapangoni, huko Mwenyezi Mungu atakujalieni mambo ya kukufaeni. Sasa wewe soma Suratul Kahfi, soma hata mara 70, mara 500, mara 700, lakini bado una malengo ya kumaliza uhai wako Dar es Salaam. Wewe kazi bure. Soma tu, maliza sura mzima, fanya chochote kile, isome mara 70, mara 200 kwa siku, ila hujapata ujumbe wa ile sura, utakuwa unafanya kazi bure. Leo tuna msiba Waislamu, tunaangalia wingi wetu, hatuangalii ubora. Hatuangalii ubora, tunaangalia wingi. Tumejaa wingi duniani, lakini wingi wetu hauna maana kwa sababu hatuna umoja. Kutokuwa na umoja, ubora hakuna. Umoja unakuwa upo, umoja ukiwa haupo, ubora unakuwa hakuna. Kwa ndugu zangu bwana, leo nimechukua nafasi hii, alhamdulillah, Allah kajalia nikukumbushe wewe na umebahatika kuwa miongoni mwa waliosikiliza mpaka umefika mwisho. Allah akulipe kheri. Nami naomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kufahamu haya na tuwe ni wenye kuchukua hatua kwa kuyafanyia kazi. Nimeishia hapa niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.